Madhalimu hapa kwa maana ya makafiri, makafiri waliokataa kutambua tauhidi ya Allah, makafiri waliomkataa Mtume Salehi, wakamuua na ngamia ambaye alipelekwa kuwa ni muujiza kwao wa kuthibitisha utume wa mtume wao Salehi. Walipokwenda kinyume na yote hayo, ndio wa akhadha alladhina dhalamu sayhatu fa asbahu, wakapambazukiwa au wakawa fi diyarihim, wakiwa katika miji yao au katika majumba yao, jathimina, wamekufa hali ya kuwa wamepinda magoti. Namna mji ulivyokuwa umenyamaza, namna ya mji ulivyokuwa shwari, Allah anasema kaan lam yaghnau fiha, utafikiri hawakuwapo katika mji huo. Mji ukawa kimya sana, fujo na jeuri zao zikatulia. Allah anasema ala, zindukeni Waislamu, inna Thamuda, hakika ya kabila la Thamudi, kafaru rabbahum, sababu ya kuangamizwa kwao ni kwa sababu walimkufuru Mola wao. Ala, zindukeni Waislamu, bu'udan li Thamud, umbali wa radhi na rehma za Allah umelithibitikia kabila la Thamud, qaumu Saleh. Hii ndiyo aya tuliyokuwa tumesimamia katika darasa letu la leo kwa taufiki ya Mola wetu, ikiwa ni aya ya 69. Allah mtukufu anasema walaqad jaat rusuluna Ibrahima. Allah mtukufu anataka kutueleza safari ya malaika wa Mwenyezi Mungu aliyowapeleka kwa Nabii Allahi Luti kwa ajili ya kwenda kuwaangamiza watu wabaya, watu waliomkataa Nabii Luti, wakafanya matendo machafu, matendo ambayo hayakutanguliwa na mwanadamu yoyote kabla yao. Hata Nabii Allahi Luti alipojaribu kuwanasihi na kuwaeleza kwamba watu waliostaarabika, watu waliokuwa katika ustaarabu hawawezi na tabia za kupandiana wanaume kwa wanaume, wala hawawezi na tabia ya kupandiana wanawake kwa wanawake. Lakini hili lilianzishwa na watu wa Luti la kupandiana wanaume kwa wanaume, kadhalika kupandiana wanawake kwa wanawake. Kwa hivyo Allah aliwapitisha malaika kwa Nabii Allahi Ibrahim, kwanza kumsalimia, lakini kumpa taarifa kwamba ametumwa malaika hawa na Mola wao waje kumwambia Ibrahim kuwa atapata mtoto. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatusimulia, walaqad jaat rusuluna Ibrahima, wallahi kwa hakika walikuja wajumbe wetu, walikuja kwa Ibrahima bilbushra, kwa kumpa habari njema. Walipofika wajumbe hao, qalu salama, wakasema assalamu alaikum ya Ibrahim. Qal, na Ibrahima akawajibu salamu iliyo bora kwa kuleta jumlatun ismia, akasema salamun alaikum, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lenu. Anasema Mwenyezi Mungu, kama ilivyo kawaida ya mwenyeji anapofikwa na ugeni, Baada ya kusalimiana nayo, watu wakarimu huingia nyumbani ndani kwenda kumweleza mama watoto kwamba tumepata wageni. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahim. Anatusimulia Mwenyezi Mungu, fama labitha, hakukaa muda mrefu, anjaa biijlin hanidhin, isipokuwa alikuja na nyama ya kuchoma, nyama ya kuchoma iliyo freshi, iliyochomwa kwa ajili ya wageni hawa. Anasema falamma raa aidiyahum, Ibrahima alipoiona mikono ya hawa wageni baada ya kuwakaribisha kwamba amewaandalia chakula kizuri kwa ajili yao, la tasilu ilaihi, ile mikono haiendi katika kile chakula na kula chakula kile. Nakirahum, Ibrahima akawa na wasiwasi nao. Nakirahum, akaanza kutabiri kwamba hawa sio wanadamu. Nakirahum wa aujasa minhum khifa, akaingia kutokana na watu hao na hofu. Qalu, wale wageni wakagundua kwamba Ibrahima ana hofu, wakasema la takhafu, usiogope, inna ursilna ila qaumi Lutin, sisi tumepelekwa kwa watu wa Luti tukawachukulie hatua. Wamraatuhu, na mkewe mama Sara, mke wa Nabii Allahi Ibrahima, qaimatun, alikuwa amesimama nyuma ya panzia. Fadhahikat, akacheka kwa furaha ya kumshukuru Allah kwa kupata taarifa kwamba wale watu wabaya mwisho wao umefika. Alafu Mwenyezi Mungu anasema fabasharnaha, tukampa habari mama Sara bi Ishaqa, utazaa mtoto na jina lake ni Ishaqa. Wa min waraihi, baada ya Ishaqa utakuja kupata mtoto anaitwa Yaqub. Huyu Yaquba mtoto kwa sababu amezaliwa na mtoto wake wa kiume, sawa. Lakini Yaqub ni mjukuu wa Ibrahim, sawa, aliyezaliwa na Ishaqa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatwambia walaqad jaat rusuluna Ibrahima, kwa hakika walikuja wajumbe wetu kumjilia Ibrahima alayhi salam bilbushra, walimjilia na habari njema. Fasiri anasema hadhihi hiya alqissatu rabi'a, hichi ni kisa cha nne. Hiya alqissatu rabi'a wa hiya qissatu Lutin, ni kisa cha Nabii Allahi Luti, wa hilaku qaumihi almukadhibina, na kuangamizwa kwa watu wake walio wakadhibishaji, walioikataa haki. Anasema mfasir katika aya, jaatil malaikatu, walikuja malaika, alladhina arsalnahum, ambao tuliwatuma, liihlaki qaumi Luti, kwa ajili ya kwenda kuwaangamiza watu wa Luti. Walikuja wakampitia Ibrahima bilbisharati biishaqa, kwamba unapewa taarifa utapata mtoto anayeitwa Ishaqa. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema lamma anzala Allahu al-malaika, Alipoteremsha Allah malaika liadhabi qaumi Lutin, kwa ajili ya kuadhibiwa watu wa Luti. Marru bi Ibrahima, walipita kwa Ibrahima. Fadhannahum adhiyafa, yeye akawazania kuwa ni wageni. Wahum Jibril wa Mikail wa Israfil, walikuwa ni hao. Qala Ibn Abbas, hawa wa malaika watatu ndio waliowasema Ibn Abbasi. Wa qala Sudayu, mwana wazuoni mwingine anasema kanu ahada ashara malakan, walikuwa malaika 11 ala surati lghilmani alhisani alwujuhi, waliokuja katika sura ya vijana wazuri wa sura zao. Na hili kwa watu wa Luti ilikuwa ndio ugonjwa wao. Kwa hivyo walikuja kwa Nabii Allahi Ibrahim, qalu, wakasema salama, ay sallamu alaihi salama, wakamsalimia assalamu alaikum. Qala salamun, na yeye akajibu salamu Ibrahim, salamun alaikum. Qala almufassiruna radda alaihim tahiya, Ibrahima aliwarejeshea maamkizi bi ahsana min tahiyatihim, maamkizi yaliyo bora kuliko yale ya malaika. Liannahu jaa biha jumlatal ismiya, kwa sababu yeye salamu yake Ibrahima ameileta kwa jumlatu ismiya. Wa hiya tadullu ala thabati wal istimrari, hii inamaanisha kwamba salamu yake ni salamu iliyothibiti na ni yenye kuendelea. Tayib, maelezo ya aya yetu yanasema hivyo. Fama labitha, hakukaa muda mrefu, anjaa biijlin hanidhin, isipokuwa alikuja na nyama ya ndama iliyochomwa vizuri sana. Ai fama abtaa wala taakhara majiuhu, hapakuchelewa kuja kwake. Hatta jaa biijlin mashwiyin, isipokuwa alikuja na ndama aliyochomwa. Faqaddamahu lahum, akawakaribisha, karibuni wageni. Na hizi taarifa za kuletewa ujumbe wa bishara Nabii Allahi Ibrahim, hizi zimezungumzwa vya kutosha katika Suratu Maryam. Suratu Maryam inaeleza Nabii Allahi Ibrahim baada ya kupata usumbufu aliwaaga wazazi wake mzee Azar na jamaa zake, akawaambia mimi najitenga na nyinyi na mimi sitakaa tena katika nchi hii. Anaondoka Nabii Allahi Ibrahim, anaondoka akiwa hana mtoto, anaondoka akiwa hana mtu yoyote. Ndiyo Mungu akasema falamma itazalahum, Ibrahima alipowatenga jamaa zake, wama yaabuduna, na ibada zao wanazoziabudu ambazo sio za haki, min duni llahi, wakimuacha Allah tabaraka wa taala, anasema tulimpatia habna lahu, tulimpatia Nabii Allahi Ibrahima Ishaqa wa Yaquba, wa kullan ja'alna nabiyya, tukawafanya wote kuwa ni manabii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipomuona mja wake ameondoka akiwa hana mtu mwingine yoyote, akamkirimu kwa kumpa watoto hawa wawili Ishaqa na Yaquba, tukimuacha Nabii Allahi Ismail.
Tunafahamiana? Basi wajumbe walipokuja, qalu salama, qala salamun, akawajibu. Anaendelea kusema Allah, fama labitha, hakuchukua muda mrefu jikoni huko kwa mama. Fama labitha anjaa biijlin hanidhin, akaja na nyama ya kuchomwa nzuri sana. Faqarrabahum ilaihi, akawakaribisha, karibuni chakula. Katika Suratu Dhariyati Allah anasema hal ataka hadithu dhaifi Ibrahima, hapana shaka imeshakujia habari za wageni wa Ibrahim almukramin, idh dakhalu alaihi, wageni hawa walikuja kwa Ibrahim, faqalu salama, akawajibu salamu waliyomtolea. Qala salamun qaumun munkarun wa alaikumus salam, lakini kwa hakika mimi sijawatambua nyinyi ni watu gani. Aliwauliza hivyo, salamun qaumun munkarun. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anatusimulia aliwaletea chakula hicho alichowaandalia, lakini bado ikawa hawakula kile chakula. Baada ya kumpa bishara njema, akawauliza fama khatibukum ayyuhal mursalun, ebu niambieni muna ujumbe gani zaidi ya huu? Mmekuja kwa kufanya nini? Anawauliza malaika. Qalu, wakajibu inna ursilna ila qaumin mujrimin, sisi tumepelekwa kwa watu wabaya. Linursila alaihim hijaratan min tin musawamatan inda rabbika lilmusrifin, tunakwenda kuwarembea mawe na kila mtu ana jiwe lake tayari limeshaandikwa jina lake, na hilo jiwe halitamkosa. Hawa watu wa Luti wanakwenda kupigwa hayo mawe. Taib, anaendelea Mwenyezi Mungu kusema falamma raa aidihim, alipoona mikono ya malaika hawa, la tasilu ilaihi, haiendi katika kile chakula, nakirahum. Hapa Nabii Allahi Ibrahim akaanza kuingia na wasiwasi, hawa wanadamu au malaika. Wa aujasa minhum khifa, alafu akapatwa na hofu na wasiwasi, hawa wageni binadamu au malaika? Kama malaika wanakwenda wapi? Ai ahassa minhumul khawfa wal fazaa, alihisi kutoka kwao fazaa na hofu. Imam Qatada anasema kana al-arabu, ilikuwa kawaida yao Waarabu, idha nazala bihim dhaifun, akishuka nyumbani kwao mgeni, falam yut'imu min ta'amihim, ikawa falam yat'amu min ta'amihim, ikawa huyo mgeni hakula chakula chao. Dhannu annahu, huwa wanadhania kwamba mgeni huyo lam yaji bi khairin, hakuja kwa kheri. Sema Waarabu walivyowakawa, anapokuja mgeni nyumbani kwao wakimkirimu, alafu yule mgeni asile, basi wao walikuwa wanakwenda moja kwa moja kwamba mgeni huyo hakukusudia kheri. Kama sisi unapomtolea mtu salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tena kaisikia alafu asiijibu, ni lazima uwe na hofu, kwa sababu wewe umemuhakikishia Kuja kwake kwako yuko katika amani, yuko katika salama, alafu yeye hakukujibu kwamba ujio wake ni ujio wa salama, ni ujio wa amani. Lazima uwe na hofu mtu asipoitikia salamu yako, kwa sababu salamu ndiyo nafasi ya watu kuhakikishiana kwamba wewe uko katika salama na mimi niko katika salama. Kwa hivyo walikuwa na kawaida hiyo, lakini leo salamu sio katika maana tena ya tahiyatul Islam. Salamu leo imekuwa katika sehemu ya utamaduni, na tunaweza tukawaleta watalii wengi kuja kutalii, kutusikia tunavyotoleana salamu, lakini salamu zenyewe sile zile zinazowahakikishia wengine kuwa katika amani. Tunatoleana salamu masokoni, tunatoleana salamu makazini, tunatoleana salamu mitaani, lakini bado tunanyimana haki ambayo Muislamu mwenzako anastahiki, na wewe unajua kwamba huyu anastahiki haki hii kwa sababu maisha yake yote yanaambatana na kupata haki hii, na bado wewe uitoi hiyo haki, lakini umeitikia salamu yake. Kwa hivyo salamu hiyo sio salamu aliyoileta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuizungumza kwamba mtu akisema assalamu alaikum anapata thawabu 10, akisema assalamu alaikum wa rahmatullahi anapata thawabu 20, akisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh anapata thawabu 30. Sio salamu hiyo aliyoizungumza Bwana Mtume, kwa sababu salamu hiyo ni ya amani. Kama ni ya amani, tukiwa kazini tukitoleana salamu, kwa nini turogane? Kwa nini tutafutiane kufukuziana kazi? Tukiwa mtaani, huyu anataka kitu fulani ambacho watoto wake, yeye mwenyewe, maisha yake yanatakikana awe na kitu hicho, lakini bado amekuja kakutolea salamu na wewe umeipokea salamu, lakini bado hutaki kumpa hichi kitu ambacho wewe mwenyewe unajua mambo yake yote hayawezi kwenda kama kitu hichi hana. Kwa hivyo salamu zetu sio salamu zile ambazo Mtume amezizungumza, lakini salamu maana yake ni kumuhakikishia mwenzio yuko katika amani. Na alafu mtu akiwa Muislamu, lakini Muislamu wa kweli, ni lazima ampendelee Muislamu mwenzake lile analolipendelea yeye. Kama si Muislamu wa kweli, na hao ndio Waislamu feki tulionao, kama ziko saa zimetengenezwa China feki, na kuna vyombo vingine vimetengenezwa nchi mbalimbali vinaletwa kwetu feki, na kuna Waislamu feki. Waislamu feki ni yule asiyoumia na matatizo ya Muislamu mwenzake. Mtume anatuambia la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kuwa muumini mmoja wenu mpaka ampendelee huyo muumini mwenzake lile analolipendelea yeye katika nafsi yako. Hebu jiangalie wewe unapendelea nini katika mambo ya kidunia, unapendelea nini katika mambo ya akhera, unapendelea nini? Kwa nini mwenzio humpendelei unayoyapendelea wewe? Kama hujampendelea mwenzio, na wewe vile vile, ingelikuwa simu tungelisema simu feki, na Uislamu wako ni Uislamu feki. Haiwezekani Muislamu akawa hampendelei Muislamu mwenzake lile analolipendelea yeye likiwa jambo la kheri. Haya tunayasema siku zote, lakini haya kwa nyoyo zetu Namna zilivyoharibika na kuwa ngumu, yamekuwa ni maneno ya kawaida, watu wanayasikia huku, yanatoka upande wa huku, lakini hayawaathiri chochote. Kwa sababu gani? Watu wenyewe nyoyo zao zishakufa, lakini walio nyoyo zilizo hai wakiyasikia maneno kama haya wanajuta kwa yale yaliyotokea ambayo wamewafanyia ubaya Waislamu wenzi wao, wanajuta. Tayib, falamma raa aidiyahum, alipoona Ibrahima mikono yao, la tasilu ilaihi, kwa ufupi hawali kile chakula, mikono yao haiendi katika kile chakula. Nakirahum, kwa kweli aliingia na shaka nao, hawa ni watu gani? Tabia zetu anapokuja mgeni huwa tunamkirimu na anakubali takrima. Hawa watu tumewakirimu, lakini hakuna hata mmoja anayeshughulika na takrima yetu. Allah anasema wa aujasa minhum khifa, kutokana na wageni wale Ibrahima ikampitia hofu, hawa sio watu wazuri, hawa watu sio wasalama, kwa nini hawakubali kukirimiwa? Ay ahassa minhumul khawfa wal fazaa, akapitiwa na hiyo hofu na fazaa. Kalu, wageni wakasema, la takhaf, usiogope, inna ursilna ila qaumi Lutin, sisi tumepelekwa kwa kazi maalum kwa watu wa Luti alayhi salam. Ay qalatil malaikatu la takhaf fa inna malaikatu rabbika, sisi ni malaika wa Mola wako. La naakulu, sisi hatuli. Wakad ursilna, sisi tumepelekwa liihlaki qaumi Lutin, twende tukawaangamize watu wa Luti. Tayib, liihlaki qaumi Lutin, tunakwenda kuwaangamiza watu wa Luti, eh? Inna ursilna ila qaumi Lutin, si ndio? Alafu wamraatuhu, hali ya kuwa mkewe Nabii Allahi Ibrahima, qaimatun, akiwa amesimama. Fadhahikat, mama kikawaida yake anapopata jambo la kufurahisha haraka hucheka. Fadhahikat, mama akafurahi. Ay wamraatu Ibrahima wasmuha Sara qaimatun, alisimama waraa suturi, nyuma ya panzia. Tasma'u kalamahum, akawa anasikia maneno yao. Kwa kuwa anasikia, fadhahikat, akafurahi mama, istibsharan bihilaki qaumi Lutin, kwa furaha ya kuangamizwa watu wa Luti, watu ambao wamevumbua maasi hayajapatapo kufanywa katika dunia. Maasi hayo ni liwati, maasi hayo ni sihaki. Watu wa Luti ndio walioanzisha maasi ya aina hizo, wanaume kwa wanaume kufanya maingiliano na wanawake kwa wanawake, mmoja wao kutokea mke, mmoja kutokea mume. Haya yameanzishwa na watu wa Luti. Tunafahamiana eh? Wamraatuhu qaimatun fadhahikat fabasharnaha, Mungu anasema kupitia malaika wake wakasema, fabasharnaha, tukampa habari njema bi Ishaqa, kwamba mama we utapata mtoto na jina lake Ishaqa.
Wa min warai Ishaqa, na baada ya huyo mtoto Ishaqa, Yaquba, utapata mjukuu anayeitwa Yaqubu. Ai basharatiha almalaikatu, malaika walimpa habari njema. Basharatiha almalaikatu biishaqa waladan laha, kwamba atakuwa mtoto wake. Wayaatihi, na kutokea kwa Ishaqa, atakuja kupitia Ishaqa mauludun, mtoto huwa Yaqubu, mtoto huyo ni Yaqubu. Ibnan liwaladiha, atakuwa mtoto wa mwanawe Ishaqa. Tumefahamiana. Habari hizi kwa mama Sara ni habari njema sana, ni habari za kufurahisha sana, kwa sababu ndiyo mama aliyokaa muda mrefu na mumewe hawakukirimiwa kupata mtoto. Hata pale alipopata zawadi ya kupewa na mfalme wa Misri, mama Hajar akaona kwa hali hii inavyoelekea, mimi ndiyo sina uzazi, kwa hivyo mume wangu huyu mjakazi nakupa wewe, mfanye suria, huenda Mwenyezi Mungu akatukirimu mtoto. Naam, zawadi ikapokelewa, ikatumiliwa vile inavyostahiki. Mungu akaleta neema zake. Mama Hajar akajihisi ujauzito, na mama huyu Sara alipogundua kwamba mama Hajar kashakuwa mjamzito, ujana kike sasa ukaanza kumtafuna tena. Yeye kaja mara moja tu kashapata ujauzito. Na wanasema waandishi wa vitabu vya sira, hata lile fungatumbo mama Hajara ndio alikuwa wa mwanzo kulifunga katika kuficha ujauzito wake, kumficha mke mwenziwe mama Sara. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ilipokuja habari kwamba na yeye atapata mtoto, kwa mama lilikuwa hii ni furaha kubwa mno kabisa, kwamba atapata mtoto kama alivyopata Hajar, akafurahi sana. Fabasharnaha biishaqa wa min waraihi Yaquba wa min warai Ishaqa Yaquba. Qalat, mama akasema, ya wailata, ndiyo ya wailata Ya wailata, hiyo ajabu ajabu, aalidu, hivi kweli mimi Sara nizae, wa ana ajuzun, hali ya kuwa mimi nishakuwa kikongwe, wa hadha baali shaikha, na huyu mume wangu mtu mzima. Mume wakati huo yasemekana ana miaka 120, mke ana miaka kama 90. Aalidu, kweli mimi nitazaa, wa ana ajuzun wa hadha baali shaikha. Ay qalat Sara mutaajibatan, kwa mshangao, ya lahafi wa ya ajabi, e ajabu yangu, aalidu wa ana mraatun musinna, nizae nikiwa mwanamke mwenye miaka mingi. Wa hadha zauji Ibrahimu shaykhun harimun aiwa fakaifa yaatina alwaladu, huyu mtoto mwenyewe anakujaje kwetu? Mtoto ziko sababu zake zinazopelekea watu kupata mtoto. Hali yangu na hali ya mume wangu si hali tena ya mimi na yeye kupata mtoto, anasema mama Hajara kwa mshangao. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Qalat ya wailati aalidu wa ana ajuzun Wa hadha ba'li shaykha, anasema maneno haya, inna hadha, hakika ya hili linalozungumzwa la kupata mtoto sisi, la shay'un ajib, hili ni jambo la ajabu, sio jambo la kawaida. La shay'un ajib, hili ni jambo la ajabu. Ai inna hadha al-amra la shay'un gharibun, hili ni jambo geni. Lam tajri bihi al-ada, kawaida haiko hivyo. Qala Mujahid, Mujahidi anasema kanat yauma idhin, alikuwa mama huyu siku hii ibnata 99 sana, alikuwa na miaka 99, na miaka 99. Wa Ibrahim, na Ibrahim ibna 120 sana, alikuwa na miaka 120. Kwa hivyo mume kamzidi mkewe miaka mingapi? Na 30, 21, Kamzidi miaka 21. Na ndoa hasa ili iwe na utulivu, iwe yenye amani, kwa sehemu kubwa mume awe amemzidi kidogo miaka yule mke, ili mke anapofanya utoto yule mume kidogo awe akili zake zimeshatulia. Tumefahamiana? Usichukulie ile ndoa ya Bwana Mtume na Mama Khadija, ile ni ya kesi maalum, lakini Mtume mwenyewe ametuhimiza tuoe wanawake vichanga vichanga. Akataja ziko sifa nyingi kwa wanawake vichanga vichanga, vina joto, vizazi. Fa inni mubahi bikumul umama yaumal qiyama, nitakuja kujifahari kupitia nyinyi kwa kuzaa nyinyi watoto wengi, nitakuwa siku ya kiyama na umma mwingi. Kwa hivyo Mtume katuhimiza tuoe sana wanawake wadogo wadogo. Kuna siri nyingi. Mwanamke akiwa mdogo, maana yake baada ya kule ulikomchukua, ndani ya kichwa chake hamna mawazo na ulezi wa mtu mwingine. Kwa hivyo kama kuna lolote la makosa, ni wewe mume ndio utakayelirekebisha. Lakini ukimuoa mke kashaolewa mara mbili mara tatu, kila mmoja kashatia chake kwa mwanamke yule, kuna tabu sana kujaribu kumrekebisha mpaka aje kusimama katika mwenendo unaoutaka wewe. Na ndiyo maana mara nyingi ndoa hizi za kuoa wake watu wazima wazima zinakuwa hazina muda, kwa sababu yule mke ana tabia tano sita kashazichukua kwa waume wengine tofauti. Kuja kukaa naye wewe linakuwa tatizo la kwanza. La pili, katika hawa waume watatu wanne, maana yake huyu mke huyu atakuwa na sifa ya hisia, atakuwa ana rekodi baina ya Juma, Suleimani na Omar. Ni upi hasa mimi nilipokuwa naye nilikuwa naamini kwamba leo nimekutana na mume wangu. Unaweza ukenda ukaoa mahala, siku ya kukutana na mama watoto anajionea tabu hasa, anaweza akakuachia shamba palilia mwenyewe. Umefahamu? Maana yake huna chochote unacho. Lakini ukichukua kitoto kichanga, ikiwa wewe ndio mzuri ndo utakuwa hivyo, yeye hajui mwingine. Ukiwa wewe ndio mbaya ndo itakuwa hivyo, yeye hamjui mwingine. Kwa hivyo utakuwa ni wewe. Ushafahamu eh? Lakini kuchukua shekhe kashaolewa wake waume watatu wanne, unakwenda na we kuingia katika hisabu tu, Sio aghalabia tena wewe mke mume wa nne wa tano kwamba ndio utakaa naye huyo mke mpaka mmalizane, kwa sababu ana vipimo. Shafahamu? Nadhani hapo nimefahamika eh? Ehe. Basi hapa Ibrahima alizidi mkewe hiyo miaka 21. Bwana Mtume sallama alimzidi mama Aisha miaka mingi sana, zaidi ya 40 eh? Alimzidi mama Aisha miaka mingapi? 50. Lakini leo ukionekana unakwenda kuposa shaharani kimwari cha mtu, wasema we mzee una wazimu eh? Na huyo anayekwenda kuposwa ataanza kusema hivyo hivyo, ujana wako umetumia na nani, mie nje kukaa eda. Lakini wallahi thumma wallahi, mimi nawaambia akina mama, taarifa ziwafike, hakuna ndoa nzuri kuliko kuolewa na mume ambaye amemzidi umri. Shafahamu? Ehe, na kama hujaoa, kumuoa mke aliyokwisha kuolewa alafu akazaa, wewe ndio kwanza unaoa, hata kama una miaka 40 wewe, yeye ana miaka 18, lakini kashaolewa kashazaa, katika ndoa kwa wewe huyo, wewe utakuwa mdogo, yeye atakuwa mjuzi zaidi kuliko wewe. Shafahamu? Tayib. Anasema Mwenyezi Mungu, qalat ya wailati, alisema mama, hiyo ajabu yangu, aalidu, hivi kweli mimi nizae, wa ana ajuzun, hali ya kuwa mimi mwenyewe ni kikongwe, wa hadha bali shaikha, na mume wangu mtu mzima, inna hadha la shay'un ajibun, kama hili litatokea, hili siyo jambo la kawaida, ni jambo la ajabu. Qalu, wale malaika wakamwambia mama Sara, ataajabina min amri llahi, wewe unashangaa na unaona ajabu juu ya uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Aliyetaka uzae katika umri huo ni Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo, hilo sio jambo la kulionea ajabu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Maneno kama haya aliyasema Mama Mariam alipoambiwa kwamba mimi ni mjumbe wa Mola wako, amenipeleka kwako, liahaba laki ghulaman zakia. Qalat, mama anauliza, anna yakunu li waladun, vipi nipate mtoto? Walam yamsasni basharun, mimi sijapata kuolewa nikafanya yale yanayopelekea kupata mtoto. Sio hivyo tu, walam akubaghia, mimi sijapatapo kufanya uchafu wowote ambao wakati mwingine nao husababisha mtu kupata mtoto hata kama sio katika njia za haki. Malaika wanasema kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun, ameshahukumu Mola wako na hilo kwake anasema ni jepesi, anachokitaka walinaj'alahu ayatan linnas wa kana amran maqdhiya, hili lishahukumiwa, utapata mtoto hata kama bado hujaolewa na hujakutana na yoyote. Malaika wanamwambia hapa Mama Sara, qalu ataajabina min amri llahi, kama kwamba istifahamu hii unashangaa, unaona ajabu. Usione ajabu kuhusiana na amri ya Mwenyezi Mungu. Ai ataajabina min qudrati llahi wa hikimatihi fi khalqi lwaladi, katika kumuumba mtoto, min zaujaini, kutokana na bibi na bwana haramaini ambao tayari washakuwa vizee. Kuna dawa moja kwamba mtu kama hajapata mtoto miaka 10 imepita toka kaoa mkewe wa mwanzo, njia nyingine ya kupata mtoto aoe mke mwingine. Akioa mke mwingine, yule mke wa mwanzo kama ataridhika mumewe kuoa, basi kama Mwenyezi Mungu atamkirimu yule mke wa pili, na huyu mke wa mwanzo inakuwa dawa ya kumfungua kuzaa. Hilo sisi tumelishuhudia wakia kabisa katika familia yetu. Shafahamu eh? Dawa kubwa sana hiyo, kwamba mtu kakaa na mkewe miaka 8, 9, ishara hakuna. Wataalamu wakati mwingine husema mdudu wa huyu hana mkia, wengine wanasema miguu yake mibovu, haendi kwa spidi. Hayo yote wanayasema wataalamu wa kidunia, ni haki yao kusema na kuwaamini pia, lakini bado wasikukatishe tamaa kama wakisema hivyo kwamba wewe ndio hutapata mtoto, na kwamba ukija ukamuona mkeo anatapika ukaanza umeniendea kinyume wewe. Kwa nini? Madaktari walisema wadudu wangu hawana mkia. Mshafahamu eh? Isiwe ugomvi huo. Inawezekana hao waliowaona wao katika vyombo vyao ndio hao waliokuwa hawana mikia, lakini kuna mwingine Mwenyezi Mungu alimhifadhi, ndio huyo alioingia tumboni mwenye mkia na miguu. Mfahamu? Wanaitwaje wale? Spams. Tayib, huyo mwanadamu hizo jeuri zake alizonazo, lakini ukimwangalia huko anakotoka, aibu hata kusema mbele za watu hivyo, wallahi alazim, aibu hata kusema. Basi mwalimu, ukitaka umuone mwanadamu kumbe yuko mbende mbende, yuko mbende mbende, Mungu akutihani kwenda kukikosha kitoto kichanga kilichozaliwa kabla ya muda wake, labda kama kimezaliwa miezi 4, sawa sawa na kiguruguru tu, yani sawa sawa na vile kiguru yule karabaka, sijui mnamuita yule, yani kama vile tu, ni kama kidudu tu fulani hivi, wallahi kijusi vile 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 mwanadamu kwa anakotokea, wallahi lazim, kasoro hana mkia tu, lakini kama kijusi vile. Kitoto kichanga kile kilichokuwa hakijazaliwa katika muda wake, ukikiona ndio unakwenda kukitengeneza. Subhanallah, nsema huyu ndo anakuja kuwa jeuri huyu na kumdharau aliyomuumba huyu. Sisi lolote si chochote, Mungu tu mwenye atu. Tayib, inna hadha la shay'un ajibun. Qalu, wakasema malaika, ataajabina min amri llahi, unaona ajabu kuhusiana na uwezo wa Mungu? Ataajabina min qudrati llahi wa hikmatihi, unashangaa kudura ya Mwenyezi Mungu na hikma zake. Anaendelea kusema rahmatullahi, hichi kinachotokea kwenu ni rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, hichi kinachotokea kwenu ni baraka zake Mwenyezi Mungu, alaikum, juu lenu, ahlal baiti, enyi watu wa nyumba ya Ibrahim. Hizi ni rehma tu, hizi ni baraka tu. Innahu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hamidun, yeye anastahiki kushukuriwa. Hamidun, anastahiki kushukuriwa. Hamidun bimaana mahmudun, anastahiki kushukuriwa. Majidun, na yeye ni mtukufu anayestahiki kutukuzwa, anayestahiki kumajidiwa. Tayib, aya zinaendelea. Falamma dhahaba an Ibrahima ar-rau'u, ilipoondoka kwa Ibrahima ile hofu, Hawa wageni wamekuja kwa mnasaba gani? Mboni hawali? Wamekuja kwa amani hawa kweli? Nini walichojia hawa? Sasa alipohakikishiwa kwamba sisi tumetumwa kwa Luti, twende tukawaangamize watu wabaya, tumepita hapa kuja kukupa habari njema. Kwa hivyo akaona kwamba hawa ni watu wanaozungumzika. Falamma dhahaba an Ibrahima rau'u, ilipoondoka kumuondokea Ibrahima hofu, wajaatuhu lbushra, na zilipomjilia zile habari njema, yujadiluna, ikawa sasa Ibrahim amegeuka kutujadili sisi, fi qaumi Lutin, kuhusiana na watu wa Luti wanaokwenda kuangamizwa. Falamma dhahaba an Ibrahima ar-rau, ay falamma dhahaba an Ibrahima al-khawfu alladhi awjasahu, ambayo ilikuwa ameihisi fi nafsihi, watuma'anna qalbuhu, ukawa umetulizana moyo wake, lidhuyufihi, kwa wageni wake, hina alima annahum malaika, pale alipojua kwamba wale ni malaika. Wajaatuhu lbushra, na zikawa zimemjilia habari njema, bilwaladi, za kupata mtoto. Yujadiluna, akaingia sasa Ibrahim kutujadili sisi, yani kuwajadili wale malaika wa Mungu, fi qaumi Lutin, kuhusiana na watu wa Luti. Ay akhadha yujadilu malaikatina, akawa anawajadili malaika wetu, fi sha'ani ihlaki qaumi Luti. Wa gharadhuhu, madhumuni yake Ibrahim, taakhiru ladhabi, kuichelewesha adhabu, anhum, isiwafike wale watu wa Luti, liilmihim la'allahum, anasema huenda watu wa Luti yuuminuna. Kwa hivyo yeye akawa anawajadili sasa, mnakwenda itakuwaje? Kwa nini mna haraka? Ushafahamu eh? Anawajadili malaika ili muda usogee, huenda watu wa Luti wakaamini. Qala almufassiruna, wanawazuoni wanatafsiri wanasema, lamma qalatil malaikatu, waliposema malaika, inna muhliku ahli hadhihi alqarya, sisi tunakwenda kuwaangamiza watu wa mji huu, katika Suratul Ankabuti. Qala lahum, Ibrahima aliwauliza malaika, araaitum, ebu nipeni habari, in kana fiha khamsuna minal muslimina, ikiwa katika mji wa Luti kuna Waislamu 50, atuhulikunahum, je, mtawaangamiza watu hao? Ikiwa kuna Waislamu 50 mutawaangamiza? Qalu la, wakasema kukiwa na Waislamu 50 hatutawaangamiza. Qala fa arbauna, ikiwa kuna Waislamu 40 je? Qalu la, wakasema hatuwaangamizi. Fama zala yatanazzalu minhu, kama kuna 30 hatuwaangamizi, kama kuna 20 hatuwaangamizi, kama kuna 10 hatuwaangamizi, kama yuko mmoja wakasema hatuwaangamizi. Araaitum in kana fiha rajulun wahidun muslimun atuhulikunahum, mtawaangamiza? Kwa sababu kuwepo Waislamu katika eneo ni usalama kwa wasiokuwa Waislamu. Shafahamu? Hata kama sisi tunanyanyaswa, hata kama sisi tunateswa, hata kama sisi tunadhulumiwa, lakini makafiri wanapata salama kwa sababu ya sisi Waislamu kuwepo katika maeneo hayo. Tumesoma mara nyingi, Mtume yuko Maka, watu wa Maka Wamefanya kila walilofanya kwa Bwana Mtume katika makero na maudhi, lakini Mungu anawaambiaje? Ma kana Allahu liyuadhibahum, Mungu hawezi kuwaadhibu makafiri, wa anta fihim, hali ya kuwa wewe bado upo katika mji wa Maka. Yani watu wa Maka na ukafiri wao wanapata salama kwa sababu Mtume ni mkazi wa Maka na Mtume ni rahma, amepelekwa kwa viumbe wote, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina. Kwa hivyo wakawa wanafanya wanayoyafanya, na sisi Waislamu pamoja tunachukiwa, pamoja na kwamba tunakandamizwa, pamoja na kwamba tunabaguliwa, pamoja na kwamba tunafanyiwa tunayoyafanyiwa, lakini salama ya dunia ni kwa sababu ndani ya dunia wako Waislamu. Tunafahamiana? Ndiyo anawauliza ikiwa kuna Muislamu mmoja, wakasema hata akiwa Muislamu mmoja hatuwaangamizi watu wa mji huo. Alikuwa anawavuta huko Nabii Allahi Ibrahim. Faqal, mwishowe sasa akasema kuambia wao, inna fiha Luta, kama munakubali katika mji ambao yuko Muislamu japo mmoja, watu wa mji huo hamuwaangamizi. Inna fiha Luta, basi katika mji huu mnaokwenda yuko Lutu Muislamu. Qalu, wale malaika wakasema, nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunawajua wote waliomo katika mji huo, lakini lanukhrijannahu, huyu Luti ambaye ni Muislamu hatutawaangamiza watu hawa na Luti akiwemo ndani. Ili tuweze kuwaangamiza, lanukhrijannahu, kwanza tutamtoa Luti wa ahlahu, na wale walioamini pamoja naye, illa mraatahu, isipokuwa mkewe. Mkewe huyu kanati minal ghabirina, yeye atakuwa katika wenye kubaki katika adhabu, lakini hatutawaadhibu wakati Lutu yumo ndani yake, hatutawaadhibu wakati waumini wamo ndani yake. Na Qur'ani inasema, anatusimulia Mwenyezi Mungu, fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin, katika mji huu mzima hawakuikuta nyumba ya Waislamu isipokuwa nyumba moja, bila shaka ndiyo nyumba ya Lutu. Sawa eh? Tayib. Hatari ya dunia hiyo. Inna Ibrahim, anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, inna Ibrahima, sababu ya kuleta midahalo hiyo na mijadala hiyo, lianna Ibrahima, kwa sababu Ibrahim la halimun, Ibrahima ni mpole, ni mpole sana. Ay ghairu ajulin, hana uharaka fil intiqami, katika kuangamizwa na kuteswa, minal musii ilaihi, kwa yule aliyemfanyia ubaya. Ibrahima hana uharaka huo, sawa. Awahun, Ibrahimu mnyenyekevu sana. Awahun kathiru taawuhi wa taasufi, ni kama mtu ambaye yeye linapotaka kutokea jambo kama hilo, moyo wake unakuwa umejaa huzuni, moyo wake yani ni mtu mcha Mungu sana, ndio awahun. Rajaun, ni mwenye kurejea sana katika twaa ya Mwenyezi Mungu eh? Awahun munibun, mwenye kurejea kwake Allah subhana. Ay kathiru taawuhi wa taasufi ala nnasi, anakuwa na hurma sana na watu eh? Liriqati qalbihi, kwa sababu ya ulaini wa moyo wake. Wa munibun wa rajaun, mwenye kurejea ila taati llahi, katika taa ya Mwenyezi Mungu. Sasa alipoambia katika huo mji yuko Luti eh? Wakasema nini malaika? Wakasema ya Ibrahim, Ewe Ibrahim, a'rid an hadha, achana nalo hili. Shafahamu? Achana na hili, siye tushatumwa tende tukaangamize, usituulize ulize, achana na hilo. A'rid an hadha, ay qalat almalaikatu ya Ibrahim da anka aljadal, acha mijadala hii fi qaumi Luti, faqad nafadha alqada'u bi'adhabihim, maamuzi ya Mungu yameshapita. A'rid an hadha innahu qad jaa amru rabbika, elewa imeshakuja amri ya Mola wako, watu hawa waangamizwe. Kwa hivyo unaweza ukaona watu wanafanya wanayoyafanya kama Mungu hakuna vile, ushafahamu eh? Wenye kuua wanaua, wazinzi hawaogopi tena, walevi hawana wasiwasi, madhalimu hawana uoga tena, ushafahamu eh? Kwa sababu kila mmoja katika hawa anajiona uwezo anao, nani atambabaisha? Hakuna anayemuogopa, anafanya anavyofanya. Lakini kama tulivyosoma katika darasa la jana, Mwenyezi Mungu anasema dharni waman yukadhibu bihadha alhadithi sanastadrijuhum min haythu la yahtasibu wa umli lahum inna kaidi matin. Mungu anawapururia watu kama hawaoni vile yanafanyika mabalaa nchi hii. Ukienda mapwani huko hayasemeki. Ukiwa pwani usiku unaweza ukasema asubuhi Zanzibar itakuwepo au itazama, kama vile watu hawaoni. Lakini tunaamka tena asubuhi, hakuna mwenye wasiwasi, bali ndiyo tunasema yale ndiyo maendeleo. Basi Mungu anasema dharni wa man yukadhibu bihadha alhadithi sanastadrijuhum, mimi nitawapururia, nitawapa dunia wanayoitaka, hata katika njia sio za kheri, mimi nitawapa dunia wanayoitaka. Inna kaidi matin, mipango yangu mimi hakuna anayeweza kuishtukia. Mipango ya Mungu ni migumu na mizito. Inna kaidi matin, sawa. Sanastadrijuhum min haithu la yahtasib wa umli lahum. Kama vile uliwahi kuvua kambare we? Kama uliwahi kuvua kambare, mvuvi wa kambare akimtupia kambare chambo, yule kambare hana simile yule ya kufikiri, ushafahamu eh? Hichi chambo chakula nimetegwa au chakula cha kawaida. Ye akija anavamia tu yule bum, na anameza moja kwa moja. Maana kambare ndoano inaweza ikaja kumnasa huko tumboni katika matumbo alivyokuwa na fujo ya kula kwake, ushafahamu eh? Sasa wale wavuvi wa kambare humwachilia kidogo ile kamba ile utari, kama vile hawamtaki apunguze zile spidi zake, alafu wanamleta pole pole. Wa umli lahum, na wapururia na wapa muda, inna kaidi matin. Alafu utakuja kusikia kanyofolewa yule alokuwa anatisha sana, yule aliyeua watu wengi, anamnyofoa Mwenyezi Mungu pwap, hayupo. Lakini kwa bahati mbaya wengine hawawezi kusoma, shafahamu eh? Hawasomi wengine, mambo yanasonga mbele, tuna dunia yao watu, subhanallah. Basi ni hivyo Mwenyezi Mungu. Naam, wa innahum, hakika yao, atihim adhabun, watajiliwa na adhabu, ghairu mardudin, haikuwa yenye kurejeshwa. Allah anasema wageni waliondoka kwa Ibrahim wakafika walikopelekwa wafike. Anasema walamma jaat rusuluna Lutwa, walipokuja wale wajumbe wetu, walipokuja kwa mjumbe wetu ambaye ni Luti. Wale malaika ni wajumbe wa Allah, sawa eh? Na hao Luti ni mjumbe wa Allah kwa watu wake. Walamma jaat rusuluna Lutwa, wajumbe wetu walipokuja kwa Luti, si abihim, Luti alikosa furaha kwa ugeni uliokuja, kwa sababu malaika hawa walikuja katika umri wa vijana wadogo, miaka 15, 16, shafahamu Ni vijana amradi wale vijana wadogo kabisa. Lutu akaona leo hapa hapa laliki, kwa sababu watu wake walikuwa hawana adabu na hawana heshima. Hata mgeni akija kwa Lutu, wao wanakwenda kutaka utawala. Shafahamu Hawakuwa watu wa kawaida, watu wa Lutu ni watu wabaya sana. Basi dhaqa, anasema Mwenyezi Mungu, walamma jaat rusuluna luta si abihim, kwa kweli alihuzunika kwa ujio wao. Si abihim ay walamma jaat almalaikatu luta asabahu suun wa dhajrun, alifikwa na kwa nini wamekuja, kwa nini ugeni huu? Liannahu dhahara annahum min albashari, kwa sababu Luti ilimdhihirikia hawa malaika ni wanadamu. Fakhafa alaihim min qaumihi, akaogopea watu wake watakuja kuwavunjia heshima hawa. Wadhaqa bihim dhar'a, kwa kweli moyo wake ukafinyika kifua chake. Aidhaqa sadruhu bimajiihim, ndiyo khashyatan alaihim, kwa kuogopea min qaumihi alashrar, watu wake wabaya. Waqala, akasema Nabii Allahi Luti, hadha yaumun asibun, hii leo ni siku ngumu, hii ni siku ya fedheha, hii ni siku ambayo sijui sura yangu nitaiweka wapi. Hadha yaumun asibun ay shadidun fi sharri. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilaihi, ikawa watu wake baada ya kupata taarifa kupitia kwa yule mjumbe wao pale nyumbani ambaye ni mke wa Lutu, wanasema wanawazuoni, taarifa wakati huo mtandao ilikuwa bado, lakini wakija wageni alikuwa anakwenda kuchoma majani mabichi mabichi ambayo moshi unakwenda juu. Watu huko masokoni wanajua vitoto vishakuja huko kwao, wao wanaume ni vitoto, ushafahamu Maana washafanyiana wenyewe, wanazungukana mduara, huyu kamchomeka huyu, huyu kamchomeka huyu, wanazungukana wenyewe. Sasa wanapokuja watu wapya kama hao, siku hiyo tena kwao wao ni balaa. Ndio maana Lutu akasema hadha yaumun asir, hii ni siku nzito. Lakini bado Luti hakuhama nchi yake, akawaacha wale watu katika nchi ile, kwa sababu alikuwa hajapewa idhini ya kuhama. Tumefahamiana. Nabii Allahi Yunus alipohama bila ya idhini ya Mola wake, yaliyomfika ilikuwa ni kumezwa katika tumbo la chewa. Kwa hivyo Luti hakuhama nchi yake, lakini sisi ummati Muhammad baada ya hijra ya Bwana Mtume anatuambia inna ardallahi wasi'a. Kama hapa Unguja huwezi kufanya ibada vizuri kwa machafu yaliyopo, ikiwezekana hamia Pemba, sawa. Kama hapa mjini mabalaa yamezidi, ikiwezekana hamia Kichaka Punda, ushafahamu Lakini usikae mahala anapoaswiwa Mwenyezi Mungu dhahir shahir, labda iwe mahala pa kwenda huna. Sawa. Ah, ya Rabbi, sasa hivi tuhamie wapi? Ukihamia Rufiji ndio mahoteli yote yanajengwa huko sasa hivi, watalii wende wakatalie, Wakatalii na watu wakalie. Mungu ampe uhai na afya njema Shekhe Kurwa.
Tumalizie kwa leo. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyiati. Hawa watu kabla ya kuja wageni hawa, matendo yao ilikuwa ni kufanya matendo machafu. Alipowaona wamekuja kwa ujumbe uliotoka kwa mama ndani, na Mungu akikutihani ikawa ndani ya nyumba huna mashirikiano katika mambo ya kheri, shekhe, umetihanika. Hata katika kulea mtoto wako, nenda chuoni, kachelewa, umechukua kibakora kumpiga, siku hiyo na we utawala ndani unanyimwa utawala, umefahamu? Sasa mke wangu geukia huku, mie leo mwenzio hata habari ya hilo tendo sina. Kwa nini? Yaani pale ulipompiga Usumani, mie matumbo yote nakwambia chorr, mie ndio mtoto aloka tumboni, we una uchungu naye ule. Basi hapo ujue ushakwama. Ushafahamu eh? Ushakwama hapo. Na nyinyi wataalamu wa kidunia mnasema ukimsomesha mwanamke ndani akashika mambo ya kheri na ibada, umesomesha jamii, sio? Au sivyo? Lakini Mungu akikutihani nyumbani mkiwa simo, huna ulezi weye, huna ulezi. Na tumefeli wengi kwa sababu ya majumbani mwetu, majumbani simo. Hatumuelekezei kidole mtu fulani, ukimwelekezea mwenzio wewe mwenyewe vinakuelekea tele huku, umefahamu? Kwa ufupi, tumefeli majumbani mwetu, mubovu. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayiati, walikuwa wanafanya mambo machafu. Qala ya qaumi, Lutu akawaita ndugu zake akawaambia, jamaa zangu, haulai banati, hawa watoto wangu wa kike jamani, haulai banati hunna athaharu lakum, hawa ndio halali kwenu, semeni ni kuozesheni. Na banati ni watoto wengi eh? Maana yake Mtume anakuwa wali wa watoto wote wa kike. Ushafahamu? Ndio alivyosema, jamani, watoto wa kike wapo, hawa ndio halali kwenu. Athhar maana yake hawa ndio halali yenu, ni kuozesheni hawa. Atharu lakum, hawa ndio halali kwenu. Fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, wala tukhuzuni fi dhaifi, msinifedhehi, msinitie aibu kwa wageni wangu. Naomba muogopeni Mungu, alafu nipeni heshima, niangalieni na mie Lutu kwa wageni wangu, waacheni hawa wageni wende zao salama. Alaikum alaisa minkum rajulun rashidu, hivi katika nyinyi hakuna hata mtu mwenye akili akajua mimi ninasema nini? Hata kuniona tu namna nilivyosawijika, hakuna hata mtu huyo. Alaisa, anawauliza Nabii Allahi Lut, alaisa minkum, hakuna katika nyinyi rajulun rashidu, mtu ambaye ana busara, mtu ana akili kidogo. Wakasema laqad alimta, qalu laqad alimta, unajua Lutu, unajua ma lana fi banatika min haqqin, si hatuna haja na watoto wako wa kike, si habari ya watoto wa kike hasa usituletee. Wa innaka lata'lamu ma nuridu, hatukwambii sisi, lakini unajua tunataka nini. Subhanallah, hiyo mifirauni. Wa innaka lata'lamu ma nuridu, qala law anna li bikum quwwa, akawambia ningelikuwa na nguvu au awi ila rukunin shadidi, au kuweza kufikia kukimbilia katika nguzo na kutegemea watu au nguzo iliyo madhubuti, ningelikimbilia huko, kwa sababu nyinyi sio watu. Tusimame hapo, muda wetu umekwisha. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, si hatuna haja ya watoto wako wa kike. Wa innaka lata'lamu ma nurid, wewe unajua kwamba sisi tunataka nini.
Tumefahamiana? Nadhani tusimame hapo, wakati umekwenda sana inshallah. Allahumma ya Rabbana.